Mwanaume ana one channel, akiwa anaangalia taarifa ni news. Usimsemeshe watoto, amalize kwanza hii. Sisi hatuwezi. Ndio maana tunapofundisha mambo ya marriage ni rahisi kujua mme wako ameanza kwenda na mipango ya kando, kwa sababu mwanaume hawezi kupenda wanawake wawili kwa wakati mmoja. Akihamia mpango wa kando, wewe utaisoma namba, mawazo yote yako huku. Lakini wamama hawa ni genius, anaweza kawapanga wanaume watano na msifahamiane, na anaweza katuma message bila kukosea. Hizi za rent hazikosei, ziko zinaenda kwa mtu muhusika. Hizi za nini hazikosei, hizi za saruni, hizi za nini. Wamama wako smart, ndio maana wanalea watoto smart. Mungu ametupa watu smart sana. Lazima uappreciate mke wako, lazima uappreciate vitu anavyovifanya pale nyumbani. Wewe baba huwezi. Wakati mwingine unamuona mke wako wa kawaida ni kwa sababu hujachukua muda kuangalia thamani yake, vitu anavyovifanya hapo nyumbani. Unamdharau dharau tu, lakini anafanya mambo makubwa ambayo wewe huwezi. Fikiria mama anatunza mtoto kwenye tumbo lake miezi 9. Mtoto anageuza wakati mwingine tumbo la mama gym, anafanya mazoezi, anapiga nini, lakini baba huoni yote hiyo. Ndio maana wakati mwingine anasema kuna wanaume wana roho ya kikatili. Mungu na akuponye. Mama, tumbo liko hivi, unataka kupelekea maji bafuni. Tumbo liko hivi, unataka kusongea ugali. Tumbo liko hivi, unamwamrisha hey, hey, hey. Mama naenda, yuko 2 in 1. Huwezi hata kuwa na huruma kabisa. Kwa hiyo wamama, Mungu ametupa ni viumbe ambao tumepewa zawadi. Ni zawadi. Wababa tuwe na macho ya kuona thamani ya wake zetu, thamani ya mama zetu. Ni watu muhimu sana, wamefanya mambo makubwa katikati ya maisha yetu. Jamaa mmoja alikuja kwangu akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema shida gani? Akasema mke wangu ni mzigo kabisa. Nikamwambia mke wako ni mzigo? Eh, unamaanisha nini? Hana shughuli yoyote, anakula tu. Nikamwambia mna watoto.